Bwana Yesu asifiwe. Bwana wabariki sana sababu ya masaa haya tunapatana pamoja na nyinyi. Nasema ya kwamba Bwana wabariki. Naitwa Pastor Martin kutoka kanisa la Jesus Evangelical Glory Church JGC Choka. Choka iko pale chini ya Jiru. Bwana wabariki. Nimekuja kukutia nguvu siku ya leo, nikwambia kwamba kuna tumaini katika maisha yako, na Bwana amepanga mambo mazuri katika maisha yako na yale yote ambayo Bwana amekuwekea. Bwana anasema katika neno lake katika kitabu cha Ayubu, 14, Job 14:7. Nataka tuongee kuhusu tumaini, sababu tumaini ndilo linafanya mwanadamu akaishi. Kama mti unavyokatwa na unaweza ukaaguswa chini, lakini ile mizizi yake ibaki kule chini. Maandiko inasema huyo mti as long as utakaa katika unyevu na uko katika mchanga, kuna tumaini ya kwamba hata kama huyo mti umeshakatwa. Maandiko inasema hivi, na kusomea mstari wa 8, unasema ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na ukutoa matawi kama mche. Sasa tunasikia kwamba ijapokuwa huu mti umekatwa, mti huu umekatwa ni kumaanisha tumaini limekatwa, tumaini la biashara, tumaini la familia, vile ambavyo nchi yetu inavyoendelea, mambo ambayo ya watu wengi yameshabaratika. Watu wengi tumaini lao kule walikuwa wameweka katika kazi zile wanafanya, tumaini la wengi linaonekana limeshakatwa, mambo yako chini. Tumekuja kuambia ya kwamba as long as umeshika mizizi yako chini ya mchanga na katika unyevu. Unyevu ni neno la Mungu. Unyevu ni kuamini kile ambacho neno la Mungu linasema. Unyevu ni kuamini vile ambavyo neno linavyosema. Maandiko inasema ya kwamba katika Proverbs 13, Proverbs 16, commit your plans to the Lord. Commit your plans to the Lord and you shall succeed. Hivyo ndivyo maandiko inasema, ni kukaa katika neno, hapo ndipo unyevu. Maandiko inasema as long as hiyo mti itakatwa, lakini shina lake libaki hapo, kuna tumaini ya kwamba hiyo mti itachipuka siku moja. Tunakutangazia siku ya leo ya kwamba mahali ambapo ulishakatwa katika maisha yako, makati ambapo maisha yako yalisambaratika, wakati ambapo ulionekana haitawezekana, wakati ambapo ilionekana hauwezi kuendelea, wakati ambapo ulidiscouragewa na watu walio karibu na wewe sana, tunataka kukuambia siku ya leo kuna tumaini tena. Ukiamini Bwana, ukikaa ndani yake, ukikataa kuchukua barabara ingine, kuna tumaini yako, utaamuka, utaendelea katika jina la Yesu Kristo. Shina likikaa katika ule udongo, likikaa pale, my brother, my sister, na unasikia maandiko inasema ikuwe na unyevu. Unyevu ni nguvu za Roho Mtakatifu. Likikaa pale, there is hope. Today we declare in the name of Jesus. Natangaza katika jina la Yesu, there is hope for your future. There is hope for your tomorrow. Usije ukaharibu maisha yako, kwa usije ukatafuta barabara zingine. Kuna tumaini yako mpendwa. Neno la Bwana linatuambia ya kwamba wale ambao wamngojeao Bwana, ni kweli inakuwaga gumu saa ingine, sababu mambo inakuwaga haiwezekani, lakini nakupea tumaini leo, it is possible, itawezekana. Jehova atakuinua, utakumbukwa mara tena. Receive that grace in the name of Jesus. Pokea hiyo neema mara tena, pokea hiyo ushindi mara tena in the name of Jesus Christ. Hata kama kumekaa aje, ninapoenda kukuombea mpendwa, nataka kuamini ya kwamba neno hili, wewe ambaye haukuwa na tumaini, wewe ambaye ulikuwa umekatwa, wewe ambaye ekonomi imekuharibikia, wewe ambaye mambo yote imesambaratika, wewe ambaye maroni imekusukuma, wewe ambaye hakuna ambaye anakupenda saa hizi, ninataka kukuombea nikwambie kuna tumaini katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kuna tumaini, kuna miezi imebaki katika hii mwaka, Mungu anaweza akatenda chochote. Kuna siku zimebaki katika Hii mwaka Mungu anaweza akatenda chochote katika maisha yako. Ninataka kukuombea mpendwa. Nimekuambia naitwa Pastor Martin wa kanisa la Jesus Evangelical Glory Church pale Choka karibu na Jiro, na inaitagwa JGC. Unaweza ukatufikia mpendwa na namba zetu za simu 0110 22 42 42. Ukifanya hivyo utabarikiwa sana. Wacha nikuombee na Bwana Yesu atakubariki. Baba, ninabarikisha yote ambaye ameweza kutupata mahali popote alipo. Tunamtangazia baraka, tunamtangazia kuinuliwa. Anaweza kuwa ako chini sana masaa haya, anaweza kuwa tumaini lake limepotea, anaweza kuwa hata hajui afanye nini, anaweza kuwa hata chakula ya kila siku ni shida, anaweza kuwa mapato yake yalisambaratika, anaweza kuwa ya kwamba hakuna kitu kinapendeza maisha yake, lakini Bwana, kulingana na neno lako, there is hope katika maisha huyu mtu. We release the grace of hope in the name of Jesus. Hautavunjika moyo, tunawachilia neema ya Bwana. Hautavunjika moyo, tunaachilia ushindi wa Bwana. Amka tena, mizizi yako ianze kumea sasa katika jina la Yesu. Walikukata wakidhani ya kwamba hautafufuka mara tena, sasa anza kuchipuka katika jina la Yesu. Ninakuombea kuchipuka, chipuka kimaisha, chipuka kimaisha katika jina la Yesu, na kutangazia baraka in the name of Jesus. There is hope for your life. I repeat again, ninapomalizia hii maombi, there is hope in your life in the name of the Father, the Son and also the Holy Spirit. Ninaomba na ninatangaza amen in Jesus Christ name. Tunakuombea na kuamini. Bwana wabariki sana na watendee mambo mazuri. Nipigie hiyo simu nikaweze kusikia ama uandike ujumbe, na Bwana Yesu atakubariki sana. God bless you so much.